Haya, leo tupo na Jmaker hapa na kama unavyomuona leo yupo katika vazi ambalo ni la heshima kwake jinsi anavyosema yeye mwenyewe. Sasa atatuambia ilikuwaje na tunavyoona kama tulivyomuona katika sehemu ambayo anafanyia kafara zake, ameenda makaburini, kuna vitu alivyokuwa anaomba. Tutaelekeza vitu vyote kwa nini anafanya hivi vitu. Inakuwaje? Mambo vipi Jmaker?
Salama na salamu wetu kwamba sisi tunapenda sana kusema ajuu. Ajuu hii ni nanilia Illuminati, ni salamu ya Illuminati. Ndio.
Ajuu.
Ajuu.
Ikiwa inamaanisha
Ajuu na iwe hivyo.
Haya, sasa tungependa kufahamu mambo mengi ambayo yanaendelea. Leo umetuambia upo kwenye vazi la heshima kwako, hilo hapo, na tumekuona wakati unafanya hivyo ukatuambia hebu twende ukaone kidogo wakati unafanya matambiko yako au maombi yako na sadaka zako kidogo katika makaburi.
Kwanza kabisa mimi nimshukuru baba yangu Illuminati mwenyewe, shetani devil muona, kwa kuweza kunisaidia shughuli hii mpaka sasa imeweza kwenda salama na nimeweza kweli kutoa sadaka yangu na mpaka sasa mambo yameweza kwenda salama. Kwa nini napenda kufanya hivi? Nimependa kufanya hivi kwa sababu mimi nimepewa mamlaka kuweza kufanya kitu kama hichi. Hakuna mtu ambaye ni Illuminati anaweza kafanya hivi, ni wachache sana. Mimi kwa sababu mimi kutokana nimetoka na Illuminati toka muda na nimeanza naye toka mimi nikiwa mdogo. Mimi naweza nikasema sijalelewa na wazazi mimi. Mimi nimelelewa na Illuminati yeye mwenyewe.
Na ndio maana muda umetuambia unaitwa kwa jina lingine mtoto wa shetani.
Mtoto wa shetani. Yaani mimi ukienda kule katika madhabahu zetu ukisema mtoto wa shetani ndo mimi hapa. Kwa sababu mimi masaa yote niko karibu na Illuminati. Na hii nimeenda kufanya hivi kama sadaka ya shukrani kwa wale ambao ma membership ambao wanaingia katika crew yangu, ambao wanaenda kuwaingiza wanachama wapya katika crew yangu au katika chama chetu hichi cha Illuminati. Umeona? Kwa hiyo ile ni sadaka ya shukrani ambayo nimeweza kwenda kuifanya kule, nimeenda kuwasalimia mizimu na nimeweza kwenda kuongea na mizimu. Hili kwa sababu huu mwaka, huu ni mwaka ambao sisi hatuwezi kukubali kukaa hapa hapa. Lazima tufanye mambo mabadiliko zaidi, ndio maana ya shetani, Illuminati, Freemason, yani sisi ni wajezi huru, tunalijenga taifa na tunaijenga dunia.
Sasa tunataka tufahamu kiundani zaidi kama ni ruksa kwako kueleza hiki kitu kwamba kwa nini unaenda makaburini na sio sehemu nyingine, labda kwenye madhabahu, labda tunafahamu kuna makanisa yenu, na kwa nini unaenda kwenye unawasha mishumaa, unafanyaje katika makaburi, unakunywa damu?
Nikisema kwa nini naenda kwenye makaburi, kwa sababu kule kwenye makaburi ndipo ambapo tunasema kwamba zimelala idea nyingi na zimelala mawazo wa watu, kwamba kuwasha mishumaa ili kuwaomba. Kama unavyojua katika haya makaburi iko mizimu ambayo inaishi kule, ambayo sisi tunaamini ni mizimu ya kuweza kufanya wewe ukafikia katika mafanikio fulani, na lazima sisi tuwashe ile mishumaa ili kuwaomba sasa tuweze kufanya jambo letu. Na wao wanajua kabisa, mimi naweza kukwambia wale hawaendi mbinguni, wale wanakuja katika chama chetu. Umeona? Na kwa nini hili vazi, unaona hili vazi ni la heshima sana, ambayo hili vazi naweza nazunguka nalo sehemu nyingi katika sehemu za madhabahu takatifu ambazo naweza kuzifanya. Kwa hiyo kule makaburini ndipo sehemu rasmi ya kuweza kufanya matambiko yetu na kule kuweza kuongea na mizimu ya Illuminati. Tunaweza sema kule ndo kuna chembe chembe za Illuminati. Ndio.
Na kaburi ambalo unakuwa unaenda unalilenga ni kaburi la namna gani? Kwamba mtoto, mtu mzima, au labda ni damu ambayo inakuhusu wewe mwenyewe?
Kwa sababu mimi na mamlaka na nikiangalia naweza nikaona. Yaani naweza nikasema leo na labda naenda kwa mtoto, leo naenda kwa mtu mzima au kwa mtu ambaye ndo amezikwa leo, au inategemea na mimi jinsi ninavyoona, kwa sababu mimi sioni hapa, mimi na jicho la tatu. Ukiongelea jicho la tatu, hilo ni jicho ambalo linaiona dunia. Umeona? Na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kapewa haya kwa urahisi. Ni lazima kwanza kupata maumivu ndipo uweze kupata hilo jicho la tatu. Ni jicho la tatu ambalo linaangaza dunia. Kwa hiyo mimi nikiweza kukuangalia hivi naweza nikajua wewe ni mbaya au wewe ni mtu mzuri kwangu. Kwa hiyo mimi kabla sijatoka nyumbani nilishaona. Umeona? Kwa sababu babangu mimi Devo amenipa hayo mamlaka. Sawa?
Watu wanajiuliza, unajiamini sana kujiita mtoto wa shetani, na ipo siku watu wanasema utafunguliwa tu na utamjua Mungu kwa sababu unaonekana umelaaniwa.
Mimi naweza nikasema wao wenyewe ndio wamelaaniwa, lakini mimi sijaweza kulaaniwa kwa sababu mimi nimeweza kuchagua njia iliyo sahihi katika maisha yangu, na wao wameona wachague njia iliyo sahihi katika maisha yao. Sasa mimi siwezi kuangalia mtu fulani unasema eti kwamba huyu si nini atafunguliwa tu atafanyaje, nifunguliwe mara ngapi? Mimi nishafunguliwa na Illuminati, nishafunguliwa na nani? Na devil mwenyewe. Kwa hiyo wewe huwezi sema kwamba eti utanifungulia, wewe ni nani? Hakuna mtu yote ambaye anaweza akanibadilisha akili yangu. Mimi mwenyewe ndo niliamua nitoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Umeona? Kwa hiyo wao wazidi tu kuongea hivyo, lakini mimi naendelea kusonga tu mbele na naendelea kufanya vitu vingi, naendelea kuwasaidia watu. Sawa. Mimi nataka niwaulize swali hao ambao wanaongelea masuala haya kwamba wewe toka umeanza kuongea hicho kitu gani umeingiza? Hakuna. Lakini mimi namsujudia mwenyewe, namsujudia devil, ananipa kitu ninachotaka, na sasa hivi naenda kununua gari nyingine. Sasa wewe nani nishindane na wewe? Mimi hakuna mtu ambaye anaweza akashindana na mimi katika hii dunia, kwa sababu mimi niko pembeni ya baba. Na kama unavyojua baba kwenye nyumba ana mamlaka yoyote yale atakayofanya. Umeona?
Haya, kwa hiyo sasa hivi tukikuita mtoto wa shetani muda wote ni sahihi na sio J Maker?
Ni sahihi kwa sababu wameweza kuona kwamba hii ndio sifa yangu. Na mimi siwezi kuwakataza bana, niiteni jinsi mnavyotaka. Hata mkisema bana wewe ni Mungu, sawa, umeona? Kwa hiyo ni wao wenyewe kupenda jinsi watakavyoniita. Kuna wengine wananiita Mungu kutokana na ninavyosaidia watu. Mimi nasaidia, nimesaidia watoto, nimepeleka shule watoto wa watu, nimekutana nao Riverside pale Ubungo, nimepeleka shule. Kuna watu mbali mbali nimewasaidia. Kwa hiyo wale wananiita kama Mungu kwao, kwa sababu nimeweza kutenda msaada. Na kama babangu mimi yeye Lucifer alivyoweza kutenda msaada, mimi ndio sababu nikamuita nani? Mungu. Kwa hiyo na wao wameona bwana huu ni kama Mungu kwangu, kwa sababu nimewatendea msaada.
Okay. Sasa kinachojiuliza vitu vingi sana na watu wanajiuliza vitu vingi sana kuhusiana na maelezo ambayo ulikuwa umeyatoa, na mwanzo ulionekana kabisa umeenda kanisani, umeombewa, umefunguliwa na umeacha kabisa mambo ya Illuminati.
Mimi naweza nikasema zile ni njia au mikondo. Hata maji nayo pia yanafuata mikondo yake. Umeona? Ni kwamba yale ni mazingira ambayo mimi nilikuwa naweza kuyatengeneza ili mradi niweze kufika katika level fulani ya kimaisha, sawa? Kwa hiyo baadaye mimi nikaona kwamba hebu ngojea, kwa sababu zile zilikuwa ni akili za kitoto, basi hebu ngojea sasa nifuate akili za kiutuzima kwamba haya ni maisha na unatakiwa utengeneze maisha wewe mwenyewe. Kwa hiyo zile ni akili, zilikuwa akili changa. Sasa ziko akili ambazo zinaweza zikachanganua hichi ni kizuri, umeona? Ambazo hizi ni akili ambazo tunasema akili za kuijenga dunia zenyewe, akili ya jicho la tatu, sawa, ambazo sasa ndo ninaweza kuzitumia. Kwa hiyo ile ilikuwa ni misingi tu ambayo nilikuwa naitengeneza ili mradi kufikia level fulani. Ndio sababu baadaye nilienda kumuomba baba yangu msamaha na kuweza kumwambia bwana, mimi nahitaji kwamba niweze kufanya vitu vyangu public. Mimi ndo Freemason wa kwanza kabisa ninayeweza kufanya vitu vyangu mimi kwa kuweza kujiamini na kuweza kufanya public kwenye mitandao yote, sawa, ambao watu wengi sana wanaweza kuvua, wanazificha ficha sana, lakini mimi nina uhuru wa kuweza kufanya kwa sababu mimi niko kwenye ubavu wa baba mwenyewe.
Haya, labda unaweza kututofautishia kati ya Lucifer na Illuminati. Kuna utofauti gani hapo?
Hakuna utofauti wowote, ndo vile vile Illuminati au naweza nikakwambia Lucifer ni yule Mungu. Illuminati ile ni dhehebu, umeona, Illuminati yani kwamba ni yule mtu mwenyewe, huyu ni Illuminati, huyu ni Freemason, umeona. Lakini ukisemea nanili huyu shetani, lakini huyu shetani ndo Mungu wetu sisi, ndo baba yetu, ndo kila kitu kwetu, sawa.
Haya, mtoto wa shetani umetutofautishia hapo, lakini kinachokuja mimi nachojiuliza sana, huu muonekano kwenye makaburi jinsi unavyofanya ni kwamba ni kama njia za ushirikina na sio Freemason ambao tunajua wale ambao labda wanakuwa na wanakupa pete, watakupa labda kitu fulani.
Mimi ningoja niwaambie kwa nini hivyo vitu vingine hawafanyi kwa kuwaonyesha watu.
Lakini wangekuwa wanaonyesha watu ni kwamba ndio hivi vile vile ambavyo mimi ninavyofanya, lakini kutokana hawana mamlaka ya kufanya vitu public, kuvitoa wazi, ndio maana wanavifanya kwa siri. Ndio sababu baadaye watakupeleka wao wenyewe, watakwambia bwana, hii iwe siri yako. Watakupeleka kule, baadaye watakutakasa na watakupa pete pamoja na vitu vifaa ambavyo vitaweza kukufanya wewe ukaonekana sasa ni Illuminati. Sawa. Lakini mimi mwenyewe kutokana na mamlaka ya baba yangu nimeweza kufanya vitu vingi sana kwa kupublish, yani kwa public sana. Umeona? Kwa hiyo wao wanavifanya kwa siri, lakini mimi na uwezo kuvifanya kwa kupitia the Satan God. Naweza nikafanya vizuri tu na kwa kufanya wazi. Sawa.
Haya, na watu wengi sana wanasisitiza kwamba unasema ulikuwa Catholic, ulikuwa miongoni mwa watu ambao washiriki wa ibada takatifu zaidi.
Nimeshiriki na mimi nimekaa sana na mafaza toka angali nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo mienendo yote ya Kikatoliki mimi naifahamu. Huwezi kunidanganya kitu chochote kuhusu Katoliki. Yaani chochote kile. Na nilishakuwa mtumishi na nimeweza kuwa mpaka frateri. Umeona eh? Nimeweza kufanya ibada za maaskofu hizi, ibada za mapadri, ibada za kuapisha mapadri, zote zime nazijua.
Kuapisha.
Kuapisha mapadri kwa
Ibada za kuapisha mapadri zinakuwaje, na katika kuapisha pia kwenye mambo ya Freemason yana tofauti na vipi? Labda unaweza kutuambia.
yana utofauti kutokana na asilimia kubwa ya sisi Freemason tunaweza kucompare na vitu ambavyo vinafanyika Katoliki. Ndio maana watu wengi wanasema kwamba Katoliki ni Freemason, lakini ile sio kweli. Ni kwamba kuna utofauti mkubwa, kuna utofauti japo sisi na wao tunaweza kuingiliana hata katika maandiko na baadhi ya vitu vingine ambavyo sisi tunaweza tukavifanya. Katika naweza kusema katika ibada ile ya kuwapisha mapadri inaendana na ibada ile ya kuwapisha wa mamemba au wanachama wapya katika chama chetu cha Illuminati. Sawa, kwa sababu wale watakula kiapo, mwishoni watalala katika madhabahu, na sisi hivyo hivyo tutakula kiapo, tutalala katika madhabahu. Wale wanasoma watakatifu, sisi tunasoma wale tunasema mashetani 17, ambao ndani ya wale mashetani 17 katika shetani moja kuna mashetani 100. Sawa. Katika mashetani 17, sawa, katika shetani moja kuna mashetani 17. Unaona 7 kwa 7, sawa eh? Kwa hiyo wale watasema wale watakatifu wao wote ambao wako watakatifu wengi, kuna Mtakatifu Kizito, kuna Mtakatifu Datade, kuna Mtakatifu Aloisi na wengi. Kwa hiyo hata sisi hivyo hivyo. Kwa hiyo lazima utalala katika madhabahu huku umevaa vazi lako kama hili ambalo unaweza kuliona, na kuna vazi ambalo ni jeusi na kuna vazi ambalo ni jeupe, lakini hili vazi hili chini cheo, hichi ni cheo kwamba mimi sipangiwi chochote, naweza mimi nafanya tu. Sawa. Kwa hiyo huo ndo tofauti.
Hapo kidogo sasa tunaanza kukuelewa mtoto wa shetani jinsi gani ambavyo hivi vitu unavyojua kiundani, unajua kwanza neno la Mungu la takatifu la Biblia na mambo ya huko ya kishetani.
Mimi kote kote mimi najua kwa sababu mimi ndo misingi ambayo mimi nimeishi nayo, sawa. Kwa hiyo huku wenyewe mimi huku katika swala la Freemason mimi kuna sometimes naendesha ibada mimi, nashirikiana na babangu katika kufanya ibada, katika kutoa makafara, katika kusajili wanachama wapya katika kikundi chetu au katika imani yetu sisi ya Freemason.
Okay. Ina maana kumbe kuna watu ambao unawapokea kuwasajili.
Kuna watu ambao wameamua kuachana na mabadiliko au kuachana na zile nanili za kiumaskini kufuata katika misingi ya kiutajiri. Kwa hiyo kuna wanachama ambao tunawaingiza sisi kupitia kwamba wakishamaliza kufanya vile vigezo vya awali, baadaye watakuja kufanya vile vinanili vya vinavyofuata, ndipo tuweze kuwasajili kuwa wanachama. Kwamba katika kuwa kwamba binadamu yoyote yule, kwa nini tunasema vile vinanili vya awali? Binadamu yoyote yule huzaliwa na nyota, ambao hii nyota hii huweza kwenda kurisi au urisi kutoka kwa mama yake. Sawa eh? Kwa hiyo mtu yoyote yule ambao anazaliwa na nyota yake.
Kwa hiyo kutokana na zile kwamba watu wa jinsi wanavyokuwa, kuna watu wengine wanazitumia zile nyota za watu wengine kufanyia mambo yao. Kwa hiyo kwa sisi lazima tuweze kukujenga wewe, kwanza kukusafisha nyota yako ile awali, ndipo uweze kuingia katika chama chetu. La si hivyo basi hautaweza kujiunga na chama chetu sisi.
Ina maana kuna watu ambao labda wanalisi nyota kutoka kwa mama, na kama mama alikuwa na nyota safi inakuwa ni chafu.
Naweza nikasema hivyo, nyota huchafuliwaje? Watu wengi sana hupenda kwenda kwa waganga, lakini wale waganga wanawafanyia kitu, yani sasa na umeme, mtu anavyoweka luku, anaweka luku, lakini kuna muda kwamba luku inakuja inakata, lakini sasa baadaye lazima kwamba utamrudia. Lakini sisi tunafanya kwamba uzidi kudumu, kudumu daima, kwamba sasa ukienda kwa waganga mara amekuchanja chale, si mara amekufanyaje, mara si nyuma jeuka, si nini. Hapana, sisi hatuna hizo si kuchanjana chale. Wewe ushaona wapi mtu anakuchanja chale ili ufanikiwe? Hakuna. Hakuna mtu ambaye anaweza eti anakwambia bwana wewe ingia kwako hivi, sio kinyume nyume. Kinyume nyume nini? Hakuna, au ni waongo. Umeona eh? Kwa hiyo wale wanatumia zile nyota mwishoni wanakufifisha. Sawa eh? Kwa hiyo sisi sasa ndo tunaweza kuna kufanya wewe uweze kuwa msafi na kuweza kutakatisha nyota yako, ndipo uingie katika chama cha wajenzi huru, yani Freemason. Sawa eh? Ndo jinsi inavyokuwepo.
Haya, tunataka tueleze kiundani zaidi. Sawa. Hii inamaanisha nini hapa makaburini? Kuna maanisha nini kwenda kwako wewe makaburini?
Kwenda makaburini kule ni mimi naenda kufanya maagano na baadhi ya watu. Sawa eh? Katika makaburi huwaga siku zote kuna mizimu iko kule. Na mizimu ile na sisi hapa ni vitu viwili ambavyo tunashirikiana navyo kweli kweli. Sawa. Kwa hiyo ndio sababu mimi naenda kufanya kule makaburini. Kuna saa nyingine kuna mizimu ambayo iko mpaka mabarabarani. Ndipo maana ndio sababu unaona maajali yanatokea kwa sababu kule kuna mizimu. Hata mimi kuna baadaye itabidi sasa kwenda katika mabarabara. Sawa. Na kule makaburini mimi naenda kufanya vile kupatana na mizimu. Naenda kule kuwaomba mizimu yetu sisi. Bwana, mimi nataka kitu fulani. Mimi nataka mwaka.
Bado hapo Jaymaker hujaniambia, sijaelewa vizuri. Mizimu. Kati wewe ni unamwomba Lucifer ili ufanikiwe. Na kwa nini unaenda kwenda kwenye mizimu ili ufanikiwe? Kama waganga, kama watu ambao wana imani za kishirikina wanafanya.
Kwa kule mimi naenda kutoa sadaka kwa Illuminati. Kwa hiyo ni lazima pale niende kuwaomba ile mizimu ya makaburi, sawa eh? Ili niweze kutoa ile sadaka ambayo mimi namtolea nani? Baba yangu. Ndipo ambapo tunaweza tukashirikiana. Na mimi naamini kwamba tumeenda sawa sasa, umeelewa? Kwamba mimi naenda kuiomba ile mizimu ili niweze kufanya jambo langu kwa ajili ya baba yao, kwa sababu hiyo mizimu yenyewe inamtegemea Lucifer mwenyewe, sawa eh? Kwa hiyo ndo maana naenda kule kufanya vile vitu, sawa. Na naweza kufanya hata katika chama chetu, lakini kule ndipo ambapo pia naenda kuchukua baadhi ya nyota zilizolala. Kwa maana kwamba kule kuna watu wamekufa, lakini wamekufa na nyota zao. Mimi naenda kuzichukua ili kufanya mambo mengine yaweze kwenda sawa.
Hapo nimekuelewa kwamba unachukua nyota zile za watu wengine, na mwanzo ulituambia kabisa kwamba unafanya maagano kwa wale watu ambao wapya wanaingia.
Maagano ambao watu wanaingia. Ndio sababu mtu anakuambia bwana, mimi nahitaji hichi, nahitaji hichi, ili mradi mambo yaweze kwenda sawa. Kwamba katika makaburi iko nyota, ukiweza kukuta kaburi moja, kwa kila kaburi moja lazima kuna nyota iko hapo. Lazima uichukue ile nyota.
Kuna mambo mengi ambayo ulisema mwaka huu ukianza kuna vitu vingi sana vya ajabu ambavyo utakuja kuvifanya na kuvionyesha wazi kabisa, kwa sababu wewe una ruksa, yaani umepewa go ahead kwamba ufanye kitu chochote kudhihirisha ukubwa wa Illuminati.
Yako mambo makubwa ikiwepo ili jambo ambalo mimi nimetoka kulifanya sasa. Hii nasema hii ni rasharasha. Watu wanatakiwa kusubiri mambo zaidi na zaidi ya haya. Nitaonyesha mpaka jinsi ninavyotoa kafara ya mtu. Kafara ya mtu inavyotolewa. Mimi kwa sababu mamlaka yote ninayo, nitawaonyesha jinsi mtu anavyotolewa kafara kama sisi chama chetu kinavyotoa sadaka. Kwa hiyo mimi nimefika katika stage sasa ya kutoa kafara ya watu.
Yaani mimi naamua mwenyewe, leo hii nimtoe ndugu, leo hii niangushe basi, leo hii nifanyaje. Kwa hiyo mimi hayo mamlaka yote ninayo, kwa maana nimeanza toka zamani. Mimi sifanyi zile kafara za kuku si za nini, mimi nafanya kafara zilizokuwa ambazo zinaniumiza. Yaani nikisema kafara ambayo inaniumiza ni kafara ambayo inauma ndani. Yaani kwamba nikimtoa ndugu yangu mimi naumwa, lakini nafanya hivi kutokana nifanyie kitu fulani. Hivyo ndivyo inavyokuwepo.
Yaani utatuonyesha kabisa dhahiri kwamba mtu anavyotolewa kafara.
Nitakuonyesha kwa maana tupo. Hayo ni mambo ambayo, hizo ni fununu tu, ni mambo ambazo nimekudokezea, lakini nitaonyesha dhahiri jinsi gani sisi tunavyotoa kafara kwa Illuminati. Sawa, eh? Kila kitu kitakuwa wazi.
Hatari sana.
Inahitaji moyo kama
Kwa muonekano wako na jinsi ulivyo, mtu watashangaa sana kujiita mtoto wa shetani. Hauendani, yani ni unaonekana mpole, lakini una mambo mengi mazito ambayo umebeba kwenye moyo wako.
Hiyo waga ndo ilivyo hata katika nyumba. Ukingwa na ukuta lakini hujui kilicho humo ndani, sawa? Kwa hiyo usiangalie mtu hivi ukajua bwana huyu mtu wa mchezo mchezo. Watu wengine bwana, sisi tumeasu, tumepambana mpaka sasa tulipofika hapa. Nisema tu ni vile mwili wangu mimi sasa nimeurudisha kwa kutumia pesa ambazo mimi nazipata. Ndio sababu unaona bana mimi niko soft, lakini kipindi cha nyuma kidogo nilikuwepo siko hivi. Nikikuonyesha picha zangu za zamani wakati nashinda njaa usiku, naweza nikala tu yani ukoko kwa mama ntilie, naenda tu kwa mama ntilie, ungelia sasa hivi. Lakini hii ni pesa inanitakatisha, ndio maana unasema unaniona niko hivi. Unafikiria kumiliki viete mchezo eh? Range Discover new model. Kwa hiyo lazima ung'ae. Kwa hiyo achaneni na masuala ya kuogopa kwamba eti Illuminati iko hivi. Hapana, ni wewe mwenyewe kuamua, bwana, mimi nataka nitoke katika umasikini, mimi nataka nitoke katika stage fulani, na kwamba sisi tunasikiliza kwa kila mtu. Unaweza ukawa msanii, unaweza ukawa mwigizaji, unaweza ukawa kiongozi, unaweza ukawa mtumishi wa Mungu kanisani, unahitaji kupata nguvu. Sisi tunatoa, babangu mimi atakupa nguvu. Sawa? Na wako watu ambao wanatumia hizi nguvu zetu. Sawa? Lakini ufuate vigezo na masharti ambavyo sisi tutakupa. Hivyo ndio inavyokuwepo. Kwa hiyo usikumbate umaskini, achana na umaskini. Dunia sasa hivi haihitaji watu maskini. Wewe unaendelea kuwa maskini. Kwa hiyo utakesha sana.
Watu wanasema Yesu atakuja kukumbua kijana, na atakumbua kwa kitu kizito sana.
Ataniumbua.
Unamjua Yesu?
Mimi simjui Yesu. Kwanza huyo Yesu mimi simjui. Mimi namjua Illuminati, tunamjua Freemason, mimi najua yaani hilo ndo zebu langu. Shetani mimi ndo namjua. Kwamba wewe unaniambia Yesu, mimi sijui habari za Yesu bwana. Yesu ndo nani huyo? Mimi simjui Yesu. Kwa sababu hajanisaidia chochote. Wanasema kwamba Yesu alisulubiwa ili kubeba dhambi zetu za asili na kututoa mizigo. Mizigo gani ambayo wakati ndio mizigo zaidi na zaidi inaendelea kunanili? Sasa hivi sukari imefika mpaka kilo moja 4,000 sio mia ngapi. Sasa wewe kwa Mtanzania ambao hawezi kunanili inamsaidiaje? Lakini mimi naweza nikanunua hata sukari wakifanya 15,000 mimi nanunua, kwa sababu mimi shetani mwenyewe ndo babangu ananisaidia. Sasa unakuja kuniambia habari za Yesu miaka yote hajanisaidia, leo mtu mmoja tu. Mmoja miaka yote, mimi na miaka 25 sasa hivi. Miaka yote toka nimeanza kukua, wakati mpaka nimekuja kumjua Illuminati mwenyewe shetani. Kwa dakika moja nilikuwa naweza kuingiza dola za Kimarekani hizi zisizopungua hata dola 400 na dola 5,000, dola 10,000, sawa, na zaidi. Lakini mimi toka kipindi cha namjua Yesu sijawahi kupata hata 100. Sasa wewe unataniambia mimi namjua huyo mtu? Simjui mimi Yesu. Wao kama wanamjua basi kwa sababu anawasaidia labda. Mimi babangu namuomba kitu kwa siku moja ananipa. Wao mpaka miaka nenda miaka utapaka msugu zinaota kwenye magoti huko. Utasujudu utanali, hamna bwana. Kwa hiyo tuachane kukumbatia umaskini. Njoeni katika chama cha Illuminati. Huku ndipo kila kitu kipo. Mafanikio yamo huku. Ndio.
Kuna kitu ambacho kipya hatukifahamu au tunaenda kukifahamu baadaye?
Kiko jambo jipya ambalo naenda kulifanya au nitaenda kuambia watu.
Sawa, na kwamba vijana tubadilishe maisha yetu, yale maisha ambayo tulikuwa tunaishi. Usikubali kuishi maisha wazazi wako wameishi maisha ya kimaskini na ufe maskini. Hebu wazidi wazazi wako katika asilimia percentage fulani ya kimaisha. Hivyo ndivyo inavyokuwepo. Sawa eh? Hivyo ndo maisha ambavyo yanahitaji kufika. Unaweza ukafanikiwa kama utajipiga moyo konde na utakubali. Wako watu mikoani, mimi nimeweza kufanya safari za watu 36, sawa, kuwaleta Dar es Salaam kuja kuwafanyia nanili kwa takasa sasa na kuweza kuwafanya kuwa membership, kuwa wapya. Watu 36, kuna ambao 15 wamekuja kwa ndege, hao ni viongozi ambao kabisa Illuminati babangu aliona kwamba wana nyota. Na utasikia tu hivi suni tume imepinduliwa. Utasikia, siwezi sema tume ya nini. Utasikia tume imepinduliwa. Katika wale ambao watachaguliwa, wako wengine ambao wanatoka kwangu mimi, kwamba wale tulioona nyota yao hii ni kali. Kwa hiyo msishangae, hivyo ndivyo itakavyokuwepo. Kwa hiyo wewe kama ni msanii, wewe si ni mwigizaji, unanalia uongozi, karibu katika chama chetu tukusaidie ili uweze kufikia ndoto zako. Nakwambia hii ni leo ni tarehe 28. Tarehe 28 haiwezi kuzidi tarehe 28, utasikia tume imepinduliwa kwamba uongozi kuna uongozi utakuwa unabadilishwa. Ndani ya wale viongozi ambao watakuwa wanabadilishwa kuna wanachama wetu wako pale ambao sisi tumewatengenezea mikakati kuweza kufika pale. Kirahisi haiwezekani. Wewe usema kiesu Yesu utaweza, lakini kishetani mwenyewe Illuminati Masonic mwenyewe anaweza. Ndivyo inavyokuwepo.
Haya, nadhani tutakuwa tumemwelewa kidogo hapa mtoto wa shetani J Maker ameeleza yale machache ambayo tulitamani kuyafahamu. Sasa kama kuna maswali mengine, lakini kuna watu wanalalamika kwamba tungependa kufahamu kuna utaratibu yoyote wa mtu kujiunga kutoa pesa?
Huo utaratibu uko kwa asilimia kwamba unaambiwa katika maisha siku zote jisaidie na usaidiwe, kwamba kuna vitu ambavyo sisi utakuwa unavifanya wewe peke yako, sawa, lakini kuna vitu sisi ambavyo ni lazima tuvifanye, na wewe kuwa mwanachama ni lazima kwamba sio kwamba unatoa pesa, ile ni shukrani ambayo unamshukuru Illuminati yeye mwenyewe, sawa. Sio kwamba eti ile pesa bwana mtu anaenda kuiweka gambani. Hiyo huo sio bwana, hii sio biashara, hii ni imani, na kwamba ile pesa unaenda kuifanya. Watu wanatoa viwanja, watu wanatoa magari, watu wanafanyaje, lakini yale magari si tunayo. Magari, viwanja sisi watu wanatoa viwanja, watu wanatoa magari, wengine wanatoa mpaka ni wanakupa pesa mpaka unasema yeye, lakini hawana pesa ya kuweza kutulipa sisi. Lakini ile pale sisi tunaenda kuifanya kuwa chachu kwa Illuminati kwamba baba kuna wanachama hawa. Ile pale sisi kuna vitu ambavyo sisi tunaenda kuvifanya kwa kupitia ile pesa yako. Sisi tunaenda kukutakasa wewe. Ndio sababu nakwambia toa sadaka ile ambayo itakufanya moyo wako uumie. Kwa hiyo wewe unakuja kusema bwana eti sijui nini 5000, 5000 utapokea. Hata kwenye maandiko wanasema utapokea kwa kadiri ambavyo unavyozidi kutoa. Kwa hiyo watu jinsi wewe huwezi kuniambia mtu ana biashara ya milioni 1, wewe unakuja na mtaji wa 100,000 utamfikia yule wa milioni 1? Hamna. Kwa hiyo ile ni kwamba
Mambo ni yale yale kama makanisani watu wanavyotoa sadaka Jumapili.
Ndio hivyo hivyo kwamba wewe jinyime ukategemea mwenye huyo Mungu wako atakunanilia, atakusikiliza. Hata sisi pia tuko hivyo hivyo kwamba lazima utoe sadaka. Sadaka hiyo ipo na lazima unaweza ukatoa sadaka yoyote, na watu wengi sana ndio hivyo wanaotegemea.
Sawa sawa, nadhani hapo tutakuwa tumeelewa kwa ufupi, na tutaangalia hapo baadaye utakuwa na kitu gani kipya na kutoa hiyo elimu ya Illuminati kama ulivyoahidi kwamba utatoa kila kitu, utaeleza mambo mengi kadhaa kadhaa ambayo watu wanatamani kuyafahamu mambo ya Freemason. Sawa Jemeka.
Bibi nipo kwa maana 24 hours niko, labda ukute tu nimeenda nje kwa sababu sasa hivi Canada nimepakimbia. Canada baridi, baridi kali, nimekuja Tanzania na wenyewe nimeshangaa.
Umeona? Kwa hiyo mimi niko labda ukute tu siko hapa nchini.
Sawa sawa, asante na shukrani sana.